Asante sana kwa kuungana nami tena siku hii ya leo. Mimi naitwa Jacob Mbuya na moja kwa moja tuangalie yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Hii ni Viwanjani ya Clouds Habari. Baada ya klabu ya Aston Villa kumtangaza rasmi mshambuliaji mpya wa Tanzania Mbwana Samatta atakayechezea ligi kuu ya England kwa miaka 4.5, Watanzania wakoshwa na usajili huo. Tuungane na James Tupatupa, yeye alikuwa viwanjani, anaripoti zaidi.
Miaka kadhaa nyuma, mwanafamilia wa Clouds TV, viwanja kama hivi maeneo ya Mbagala ndipo ambapo mchezaji Mbwana Ali Samatta alianzia maisha yake ya soka kwa namna moja au nyingine na kutoka katika safari yake ya soka. Hii leo tunamzungumzia Mbwana Samatta ambaye ni Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi kuu soka nchini England, EPL. Jambo la rehema ama la muhimu kweli kweli, au vipi bwana? Na tunazungumzia Mbwana Samatta, Watanzania wengi kiukweli wamefurahia jambo hili kwa namna moja au nyingine. Na unapozungumzia Watanzania hasa ambao wanafuatilia soka kindakindaki ni wakazi wa Kawe. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu Kawe ni miongoni mwa maeneo ambayo kwanza yamekuwa na viwanja vingi sana kwa maana ya watu kuchezea. Kuna uwanja wa Ukwamani, Kawe Rangers, Peka, viwanja viko vingi, vijana wanafanya shughuli zao kama unavyoona. Kwa hiyo wadau wa hapa obvious watakuwa ni wakereketwa wa soka kwa namna moja au nyingine. Moja kwa moja msemo wa Mbwiga mwenyewe anasema anapeleka bunzi kwa moja ya mdau mkubwa wa mpira wa miguu nchini, lakini pia na wadau wengineo. Kwanza ataanza kwa kujitambulisha kwa wanafamilia wa Clouds TV, lakini pia maoni yake juu ya Mtanzania Mbwana Ali Samatta kujiunga na Aston Villa ya ligi kuu soka nchini England. Karibu sana.
Mimi nasema Mbwana Samatta kwanza nampongeza sana kwa mafanikio makubwa aliyoyapata, na binafsi na naomba Tanzania tumuombee sana. Lakini pia hili litakuwa kama anawapa somo wenzake ambaye wanajaribu kufuata zile nyayo. Watizame alianza wapi, alipita wapi na akafika pale. Binafsi tunasema taifa letu atalitangaza na sasa watu watajua kumbe Tanzania vipaji vya aina ile vipo. Na mimi naamini Aston Villa Samatta anapita. Dunia itajua kama yupo, na wengine wajaribu kufuata nyayo zile. Waache kuangalia Tanzania tu, Tanzania tu, Simba Yanga, Simba Yanga. Haziendi. Wanapotaka kwenda nje wajaribu. Wanafikiri pia wanaona, wajifunze, wasikie aibu, waone uchungu, mwenzao leo yuko wapi na anapata mafanikio ya aina gani.
Nimefarijika sana kwa sababu Mbwana Samatta ni rafiki yangu na nimecheza naye, nampongeza. Ametumia nguvu zake nyingi, juhudi zake nyingi, akili zake nyingi kufika mpaka alipofika. Sisi tuliobaki tunamwangalia, tumpongeze, na wale wanaoendelea saizi kucheza wafuate nyendo zake. Nampongeza sana Mbwana Samatta kwa hapa alipofika.
Siku moja tutamwona Mtanzania akicheza kwenye the famous English Premier League, lakini ndoto hii sasa imetimia.
Ni machache ambayo Mbwana Samatta amepewa kutoka kwa wataalam tofauti tofauti. Wenyewe wanakuambia kijiji wazee, maneno ndo kama hayo umekwisha pata, lakini pia changamoto kwa vijana wapya ambao wanacheza mpira hapa Tanzania, tutoke kwenda nje. Lakini pia watani zangu wa Kenya, tabia kwamba Watanzania tukitoa kifaa kwenda juu mnajitambulisha cha kwenu kwenye mitandao, niwaambie kwamba tabia hiyo haitowafikisha mbali. Sisi tunapambana, tunaumia machozi, jasho na damu. Sasa vyombo vinapokwenda angani, nyie kusema vya kwenu hatutowavumilia ndugu zangu. Kwa hiyo Samatta ni wetu, na hii ni Clouds TV. Mimi ni James Turupa kutoka hapa Kawe. Chao.
Yaani kuna siku uvumilivu utatushinda ndugu zetu. Basi ngoja nikupe story fupi kuhusiana na kilichotokea usiku ambapo Mbwana Ali Samatta alimpigia simu baba yake mzazi baada ya kimya cha muda mrefu sana. Maana zilianza taarifa kwenye mitandao kwamba Mbwana Samatta anasajiliwa Aston Villa, Mbwana Samatta anasajiliwa, lakini kukawa kimya kutoka kwa klabu ya Aston Villa, hakuna majibu yoyote, ambapo ilizua hofu hadi kwa familia yake kutaka kufahamu hiyo dili kweli itakamilika. Lakini usiku ambapo Mbwana Samatta alimpigia simu baba yake na kumwambia dili imekamilika, nimesaini Aston Villa. Hebu angalia kilichokuwepo.
Ilikuwa na furaha, na kwa kuwa imekuja usiku ilibidi niwaamshe watoto.
Kwa sababu kweli pressure ilikuwa inapanda, pressure ilikuwa inashuka ilipokuwa wanaleta figisu figisu, sijui mara hili mara Tanzania, Mtanzania huyu watamkatalia tu kwamba nini viwango vya FIFA si tuko 134, sijui mara kitu gani mara kitu gani, lakini nilikuwa na imani sana kwamba kijana huyu atachukuliwa kwa sababu nini ujuzi aliouonyesha katika kucheza mpira katika timu mbalimbali ndio imemletea yeye sifa kubwa. Mtu yeyote hawezi kuangalia kitu chochote kama ni kucheza mpira.
Asante mzee Ali Samatta. Kiungo wa AC Milan Jesus Joaquin Fernandez maarufu kama Suso amepeleka maombi ya kuomba kuihama klabu yake kwenye dirisha hili la majira ya baridi.
Kiungo wa AC Milan Jesus Joaquin Fernandez maarufu kama Suso amepeleka maombi ya kuomba kuihama klabu yake kwenye dirisha hili la majira ya baridi. Nyota huyo wa kimataifa wa Hispania mwenye uwezo wa kucheza kama winga ama kiungo mshambuliaji hajaanza kwenye michezo miwili ya Serie A akiwa na AC Milan. Vilabu vya Sevilla pamoja na Roma vyote vinahusishwa kumtaka nyota huyo mwenye umri wa miaka 26. Tangu alipojiunga na Milan mwaka 2015, Suso amecheza timu hiyo michezo 133 akifanikiwa kufunga magoli 24 huku akitoa pasi za magoli 31. Katika hatua nyingine, Inter Milan imekubaliana na Chelsea kumsajili kwa mkopo Victor Moses. Kama Inter itapendezwa na uwezo wa Victor Moses, inaweza kumsajili moja kwa moja kwa ada ya euro milioni 8.5. Moses mwenye umri wa miaka 29 amewasili Milan siku ya Jumatatu usiku na kufanyiwa vipimo vya afya mara tu alipokatisha mkataba wa mkopo na klabu ya Fenerbahce.
Asante sana kwa kuwa nami viwanjani. Nahitimisha Clouds Habari Jumanne ya leo. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga na wote walioshiriki kuandaa Clouds Habari, tunakutakia usiku mwema.